Habari gani mwanafamilia wa 2GEZA Online, na kuna mtatu tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Sallam SK pamoja na Mandonga. Mandonga anakwambia hamjui Sallam SK ni nani, hamjui Sallam SK ni nani. Alafu anasema kwamba huyu atakuwa ni mtu ambaye anatafuta kiki aweze kuingia mjini na yeye kama Mandonga. Kwa hiyo anataka amuongelee Mandonga ili aweze kutrend ili apate umaarufu kupitia jina la Mandonga, kwa sababu anasema kama Sallam SK hamjui ni nani, na anasema kwamba hana muda wa kuanza kumuongelea Sallam SK, mtu ambaye hamjui. Halafu anauliza Mandonga, anauliza Sallam SK ndo nani? Anaambiwa kwamba ni mshikaji mmoja kutoka Morogoro, ni Mluguru mwenzio. Akasema kwamba hakuna mtu anaitwa Sallam SK, Mluguru anaitwa Sallam SK. So kama huyu ni mtu ambaye labda anatafuta tu kiki kupitia jina la Mandonga. Hii anaweza kwamba haka bifu ambako si kabifu official, kalianza kitambo sana toka kipindi kile Mandonga alipokuwa kule kwenye pambano lake huko nchini Kenya, alipofanya promotion akawa anaongea sana, akajikuta amepata watu wengi sana kwenye ile pambano, na Sallam SK akasema kwamba next time basi usisindikize watu kwenye utajiri, inabidi ulipwe pesa nyingi kwa sababu unafanya promotion, umefanya watu wameingiza pesa nyingi sana. Na Sallam SK akasema kwamba watu waliokuwa wanaangalia live walikuwa wanalipia si chini ya $5, umeona, kuangalia live kwenye mtandao, kwa maana yake wameingiza pesa nyingi sana. Kwa hiyo akamwambia kwamba next time ujitahidi kulipwa au kuomba pesa nyingi sana. Watu wengine wakasema kwamba labda Sallam SK anatafuta aweze kupata au awe manager wa Mandonga kwenye masuala ya ngumi, vitu kama hivyo, ili aweze kumfikisha mbali zaidi. Lakini wengine wanasema kwamba Sallam SK anatafuta tu anatafuta pakulia. Sasa Mandonga yeye anaamini, anasema kwamba hamjui Sallam SK ni nani, labda ni mtu ambaye anatafuta tu kiki aweze kuingia mjini. Kwa hiyo ameshaamua kumfuta kabisa, hataki kumjua, hataki kujua Sallam SK ni nani, wala hakuna Mluguru anaitwa Sallam SK. Sasa huyu akaja sema kwamba hapo ndo chanzo cha kupuuzwa kitaanza. Ni swala la muda tu, una umaarufu unadumu kwa muda. Kuitambua na kutojiona bora zaidi ya watu wanaotakiwa ujifunze kutoka kwa watu waliofanikiwa. Nidhamu na juhudi ni vitu vya msingi sana kwenye mafanikio yako. Sasa wewe leo hii unaweza kumkebei Sallam SK, unajifanya haumjui kabisa. Hapo ndo mwanzo wa kupotea kwenye game, trust me. Wasema alafu huwa unamwangalia mtu usoni. Wasema sifa zimemjaa, anaanza kuboa sasa jamani. Kwa hiyo anasema hamjui Sallam SK, anachokitafuta atakipata, soon atapotea. Na Sallam SK alimwambia kwamba, alisema kwamba mimi niko tayari kupambana, niko tayari kuingia ulingoni na huyu hapa Mandonga. Kama vipi tuweke pambano tuingie ulingoni. Sasa ameulizwa vipi kuhusiana na pambano lile au umeshamaliza wewe na Sallam SK? Akasema Salamu ndo nani huyo? Salamu ndo nani huyo? Hakuna mtu anaitwa, hakuna mtu Mluguru anaitwa Sallam SK. Wasema kwamba sifa zimemjaa huyu jamaa. Asema akajui ila huyu jamaa mtu wa kazi kweli kweli. Wasema kwamba hakuna Mluguru anaitwa Sallam SK, nimependa hapo tu. Wasema bora mwaya aisee, nampenda sana huyu baba, yani nachekaga kweli kweli nikimuona. Wasema mchezo huu hautaki hasira. Mambo ya Mandonga ni kama chuki bila hasira, tena ni kama hana habari vile ujue mwamba hata ajali kabisa. Sallam SK alipenda sana kuingilia maisha yake, kwa hiyo ndo maana mwamba naye ameamua kumkaushia, hataki shobo. Wasema hili ni kama chizi sometimes, yani akili yake haiko sawa. Inabidi apimwe na achunguzwe, huyu mwamba akili yake haiko sawa. Wasema ila Mandonga nikiwa mkubwa nataka hizo akili zake na mimi niwe kama yeye. Yani akili zake hizi anazijua yeye mwenyewe tu. Wasema du, ubongo umeshacheza huyu mwamba, akili haiko sawa. Mandonga kweli ni ndoige. Wasema Mandonga anagombana na matajiri, aise, anakuelekea sasa anaenda kupotea. Sifa zikizidi, mwisho wa siku ni kupotea. Wewe baba, achana na Sallam SK. Huyu ni mtu mkubwa, ni mtu mbadi sana kwenye game kibongobongo. Wasema waandishi wanapenda hizi mambo aise. Wasema kwamba eti ni nani huyo? Haki Mandonga, nimecheka kweli kweli. Usipojikubali nani atakukubali? Safi sana Mandonga, kuwa wewe na waache wao wawe wao. Everybody play his part. Hicho tu ndo nachokubalia Mandonga, mtu kazi. Watu wa Morogoro wapoje jamani? Mbona wanakuwa wabishi sana? Sallam SK ni Morogoro, Babu Tale Morogoro. Lakini pia Mandonga mtu kazi yupo Morogoro. Wasa mbona simfahamu ni nani huyo? Hii nchi ni ngumu sana kwa kweli. Sallam SK leo hajulikani kwa Mandonga.
Hajulikani kwa Mandonga. Wasema du, huyu ndo Mandonga mtu kazi, nimekubali mzee wa Ndoige au mzee wa Pereso Pereso, au ana ngumi zake nyingi nyingi. Wasema kwamba komesha kweli, nakubali sana mtu kazi, ameanza kuelewa sifa, lakini mwisho wa siku utapotea. Wasema kwamba usitake tu kwenda mjini, hilo jina la Waruguru hawalifahamu kaka, wakawa kutulia. Sallam SK sio si Mluguru OG, huyo ni Mwarabu tu kutokea huko nje, lakini si Mluguru OG. Wasema kwamba kwani huyo Sallam SK ni nani? Nataka nijue na mimi Sallam SK ni nani kwanza. Wanasema kwamba ka mjinga fulani hivi jamaa hajielewi huyu na akili zake ziko hovyo hovyo kabisa. Wanasema kwamba Mluguru Sallam SK hayupo, Mandonga kashasema. Kwa hiyo tutafute sehemu ya kumweka huyu mwamba, na yeye ni wa mkoa gani? Wasema lakini jamaa sifa zinataka kuzidi sasa. Sifa zinataka kuzidi. Ajui kama kina Sallam SK wana connection kubwa sana, unaweza kumsaidia kufika mbali anakotaka kufika. Lakini leo hii eti anamsema Sallam SK kwamba hamjui. Anachokitafuta ni kupotea kwenye game. Angeelizika tu akajibu vizuri na sio kujikuta wewe kila kitu unakijua alafu unavimba. Acha tukuone utaishia wapi mzee baba. Endelea, utakuja kujutia baadaye hizi nafasi ambazo unazipata alafu unajifanya kumkosoa mtu. Sallam SK alikushauri vitu vizuri alafu leo hii unaweza kumjibu shit. Ndo Watanzania tulio wengi. Kwamba Sallam SK alikuwa amemwambia vizuri tu kwamba bimbana, next time pambana upate pesa, na sio kukubali kuwa tu daraja la kuvuka. Watu wanaingiza pesa kupitia wewe. Usikubali kumsindikiza mtu kwenye utajiri. Ni bora ukapambana ukaishi naye na wewe ukagawana riziki kwa pamoja. Usikubali kumpa mtu utajiri kupitia wewe. Wewe sema kwamba Mandonga mtu kazi, mimi nataka pambano la Sallam SK pamoja na Mandonga mtu kazi. Sallam SK tunataka pambano basi jamani, kama unaweza upambane, kama unaweza upambane. Bwana, hizo ni baadhi ya comment za watu, sijui una maoni gani? Weka comment yako chini hapo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Tugeza Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unaposema chini kwa subscribe, baadaye unatokea alama kengele unagusa mara moja, maana yake hapo unakuwa turn on notification. So unakuwa mtu wa kwanza kila siku daily kupata taarifa zetu kwa wakati. Tukutane baadaye kwa info zaidi. Mimi naitwa Kelly, ni mtu pekee ambaye nakuletea update zote mpya kila siku. Tukutane baadaye tena, usisahau kulike na comments.